BMG, pamoja daima.
Hapa katika hospitali hii ya wilaya, gharama ya fedha ambayo imetumika, majengo yote haya wametumia kiasi cha shilingi bilioni 2.7. Hii ndio faida moja ya kutumia force account, kwa sababu katika hali ya kawaida majengo haya 11 ambayo kuna jengo la wagonjwa OPD, kuna wodi ya mama na mtoto, kuna theater, tuna hizi walkways. Kwa uchache wake niseme fedha hizi zilizotumika kwa kweli zimeonyesha wazi kwamba halmashauri hii ya wilaya ya Buchosa imesimamia vizuri na kwa ukamilifu wa hali ya juu. Ndio maana tunaona ubora wa majengo haya kwa kiasi hiki cha fedha, ambapo kama isingelikuwa utaratibu wa kutumia force account, angekuwa ni mkandarasi hapa zingekuwa ni hata kufika bilioni 7 hata bilioni 8. Kwa hiyo mimi nipongeze kwanza serikali ya awamu ya 4 ya 5 kwa utaratibu wake mzuri wa kuelekeza kwamba miradi yote ya ujenzi ya majengo ya serikali ifanywe kwa kutumia utaratibu wa force account. La kwanza, inapunguza gharama. Lakini la pili, usimamizi unakuwa ni wa karibu, kwa sababu hapa kuna mhandisi, na iwapo mjenzi au mkandarasi atakuwa na kuna makosa yanatokea hapa na pale, basi yatakuwa yanarekebishwa. Lakini pia nimepata fursa ya kutembelea jengo la utawala ambalo wamepokea fedha kiasi cha bilioni 3 kutoka serikali kuu. Kwa hatua ambayo wamefikia ni hatua kubwa na nzuri sana. Bilioni hizi 3, jengo hilo kwanza walianza TBA, walikuwa wanasimamia TBA. Lakini nafikiri kutokana na utendaji kazi, nafikiri halmashauri mkurugenzi aliamua kuvunja mkataba ule, wakaendelea na utaratibu wa force account. Na mpaka sasa tunavyozungumza wako katika hali nzuri kabisa ya kumalizia, na fedha hizi bilioni 3 ambazo kama nilivyosema kwamba ni pamoja na samani, mkurugenzi amehakikisha kwamba matokeo ya ubunge jimbo la Buchosa atatangazia katika jengo jipya. Lakini pia nimeona wana mradi wa ujenzi wa ukumbi ambao unakuwa na uwezo wa kuchukua watu 500. Hili ni jambo nzuri sana kwa sababu pamoja na kwamba wana kumbi za kutosha, lakini itakuwa ni chanzo cha mapato katika halmashauri hii. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa kweli kupongeza sana halmashauri ya Buchosa kupitia mkurugenzi na waheshimiwa madiwani wastaafu pamoja na timu yake management. Wamefanya kazi kubwa sana ya kusimamia kikamilifu miradi hii ambayo ni fedha za serikali. Lakini pia katika lile jengo la utawala nimeona kwamba wameweka gata kwa ajili ya kukusanya maji ya kuvuna maji ya mvua. Miongoni mwa changamoto ambazo zinakabili halmashauri zetu nyingi ni pamoja na shida uhaba wa maji. Sasa hawa wamejiongeza, wamehakikisha kwamba wameweka zile gutters, na hata katika hospitali pia nimejionea kwamba wameweka tank lenye uwezo wa kuchukua lita takriban 45,000, jambo ambalo maji haya yatawasaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwanza kufanya usafi katika maeneo majengo haya ya hospitali, lakini vile vile kwa sababu kutakuwa na maeneo ambayo wataotesha bustani, itasaidia pia kumwagilia bustani hizi. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia kuona kwamba watendaji hawa wanaomsaidia rais wanafanya kazi yao vizuri sana. Wanakwenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais ambayo alisema ni hapa kazi tu na matumizi mazuri ya fedha za serikali.
Serikali imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa fedha hizi ambazo zimeletwa, wenyewe mnaona mabadiliko haya. Halmashauri wakati tunaanza tulikuwa hatuna hospitali. Sasa tunayo, tunasubiri tu vifaa tuanze kutoa huduma. Lakini wakati tunaanza halmashauri hii tulikuwa na kituo cha afya kimoja kilikuwa kinatoa huduma ya dharura, kituo cha afya Mwangika. Sasa hivi tunavyo vitatu na karibuni tutaongeza cha 4. Kwa hiyo huduma zote hizi zimeleta manufaa makubwa sana kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi wanapata huduma mpaka zile za dharura maeneo ambao wapo. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa tumepunguza hata vifo na zile dharura, wananchi hawateseki tena mtu atoke hapa mpaka Sengerema au Mwanza au Geita. Kwa hiyo wanapata huduma ndani ya halmashauri yao.
Kwa sasa hivi tunatoa huduma ya mama na mtoto na baba, huduma ya RCH. Kwa hiyo wajawazito na watoto kliniki wanakuja hapa na uzazi wa mpango pia.
Tunajaribu kuongea na wadau wengine, lakini pia kukutana na bajeti yetu tuliotengewa, tukipata vifaa, kadri tunapopata vifaa na huduma zitakuwa zinaongezeka. Tukipata vifaa vya x-ray, maabara na huduma zinaanza mara moja. Kwa hiyo ni matarajio yetu katika kipindi cha miezi miwili mitatu ijayo hapa tutakuwa tunatoa huduma za kutosha.
BMG, pamoja daima.